Yeah, it's that Z, super, no, she my flow. Yeah. It's that Z.
Mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, je, unajua kwamba kulala chali ni hatari kwa mama mjamzito? Basi ni kuombe baada ya kufahamu uchukue hatua. Wanawake wajawazito wanaopenda kulala chali wapo kwenye hatari ya kuzaa mtoto mfu kulingana na wanasayansi. Katika utafiti uliofanyika nchini Ghana, wanawake wajawazito ambao walipenda kulala chali wakati wa ujauzito walikuwa kwenye hatari mara 5 zaidi ya kuzaa watoto wenye uzito mdogo, na kwa wanawake wengine walizaa watoto wafu. Utafiti huu ulifanyika nchini Ghana kutokana na kuwa kati ya watoto 1000 wanaozaliwa 20 hadi 50 kati yao huwa ni watoto wafu. Hata hivyo, utafiti mpya uliofanyika nchini New Zealand pia umehusisha kulala chali kwa mwanamke mjamzito na idadi kubwa ya watoto wafu wanaozaliwa katika nchi zenye raia wenye kipato kikubwa. Mkuu wa utafiti huo Louis O'Brien kutoka chuo kikuu cha Michigan nchini Marekani amesema kama kutolala chali wakati wa ujauzito hupunguza uwezekano wa kuzaa mtoto mfu, basi vizuri kuhamasisha kina mama wajawazito kutolala chali, kwani hii ni njia rahisi na isiyokuwa na gharama yoyote ile. Tabia hii ya kulala chali wakati wa ujauzito inaweza kuepukika kwa kuwashauri kina mama wajawazito madhara yanayopatikana kwa kulala chali. Matokeo ya utafiti huu yanaonyesha ya kwamba zaidi ya robo ya idadi ya watoto wanaozaliwa wafu inaweza kuepukika kwa kubadilisha staili ya kulala tu kwa wanawake wajawazito mtoto aliyelala. Siku zote madaktari wanashauri kina mama wajawazito kulala ubavu mmoja, hasa upande wa kushoto, ili kuepuka kuzaa mtoto mfu au mtoto mwenye uzito mdogo, kwa sababu mwanamke mjamzito anapolalia ubavu wake wa kushoto huongeza mzunguko wa damu kwa kiumbe kilichomo ndani yake. Usisahau kuniandikia hapo chini kuhusiana na utafiti huu ambao umefanyika, kama wewe umekuingia kichwani ama kama unakubaliana na utafiti huu, lakini usisahau kulike na kushare pamoja na kusubscribe channel yako pendwa ya Mwendokasi TV. Mimi ni Auspicia Didas.
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z, super, no, she my flow.